Karibu mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Eh,
Habari za majukumu na mbio?
Nani msemaji sijui hapo
mambo yanakwenda,
Tamka muda kumwangalia kumaliza nani vile
mwendo lazima uwepo.
Naam,
Vyuma vikikataa, unapaka grisi, vinalainika, mwendo unaendelea.
ndio Mm.
Kabisa kabisa.
Naam,
Kama ulivyosikia, maendeleo nashukuru afadhali, si kama ile ghafla mwezi 7 mfunguo 3 nilivyopata ile hali.
naendeleaje?
Kwa hiyo kila siku zikienda mbele, nitumia zile dawa nilizopewa, physiotherapy, napata unafuu, lakini bado naweza nikaamka. Mfano kama jana nimeamka hapa, shingo haiendi hivi, haiendi hivi, ganzi, mikono ganzi, miguu ganzi, unaona, kwa sababu tatizo langu hasa wanasema ni zile tindi zimekalia nerves, yani nazibana hivi, nazicompress.
Mm,
Kwa hiyo sasa mawasiliano kwenda katika viungo vingi vile yanaathirika.
mm,
Alafu na diski pia moja imefyatuka upande hivi.
mm,
Uyashika
Kwa sababu mheshimiwa, kipigo chetu kilikuwa
heavy.
heavy, kilikuwa kitakatifu.
Mm,
Kilikuwa kitakatifu. Wale jamaa walitupiga tupiga kweli kweli. Walitupiga 2 hours mfululizo Mason tu pale.
mm,
Tupiga na wenzetu wengine walivunjwa mifupa pale pale Mason.
mm,
Saidi walivunja mifupa pale pale. Mimi ndo nilikuwa IT technician pale.
mm,
Kwa hiyo tena haya, nyanyuka, mtaalamu wa kuchakachua, nyuka.
mm,
Ushamvunja mguu, anafanya hawezi tena kukanyaga pale pale Mason.
mm,
Sasa tulipofika kule tena kule ndo yale vile vipigo vya 3 times a day.
mm, mm,
Wanaingia kama 50 hivi kwenye chumba cha gereza. Kwanza sisi nini yetu ilikuwa very special. So sisi hatukwenda polisi, hatukupitia mahakamani, sisi tumeenda gerezani moja kwa moja kutoka tulipokamatwa.
mm, mm,
Kutoka kwenye eneo tuliokamatwa tumeenda gerezani moja kwa moja.
mm,
Tumeingizwa gerezani kabisa kule. Yajengwa mchana, magereza mapya ya watoto yale
mm,
hayajesha kutengenezwa vizuri. Sisi ndo tumeyafungua. Tumeenda pale ndani mle damu kibao. Kama damu kibao, kuna wenzetu tayari washakaa kama 2 weeks mle ndani. Sisi tuliingia katika chumba chetu sisi cha gereza, tulikamilisha watu 65 tuko kwenye chumba chetu.
mm,
Kwa kipigo chao kile wanachukua wanatupiga. Unaona? Sisi tulikuwa watatu, sisi tulikuwa tunaongezewa watu watatu.
mm.
Wakisha kutupiga sote kwa pamoja, lala, lala, wanatupiga, tunanyosha miguu, wanakuja wanatupiga vyuma, tunanyayo, kisha kumaliza sasa tunaitwa, wanatuita watu wao sasa wale maalum.
Kila baada ya muda unapiga.
Special officer.
Sasa wale wataalamu wa kuchakachua matokeo, simama.
Picha.
Tena hapo ukisikia hivyo tena ni IT wetu nini?
Mm,
Nani katibu wa Uzurui, tunasimamishwa hapo tena, tunaitwa tena upya, lala.
mm,
Tunapigwa tena, tuna sehemu zao za kupiga, wala kifudifudi wanapiga. Ya, na kwenye interrogation wakituchukua huko kwenye mahojiano huko,
mm,
sasa huko hawana hata shahidi. Maana angalau mule kwenye chumba cha gereza wamo wengi, naona wale wanaendelea.
mm,
Huko kwenye interrogation uko wewe tu na maafisa wa usalama kama 30 wamekaa kwenye viti na askari wapigaji, mmoja mbele ana gongo na mmoja yuko nyuma yako ana gongo.
mm, mm,
Unaulizwa ujibu hivyo hivyo wanavyotaka wao. Nani kaingiza mabomu Mason? Sasa ukijibu vingine unaambiwa pige. Sasa unapiga gongo huko. Unapigwa, yani unakwenda mbele hivi.
mm,
Na gongo unalopigwa huku nyuma una move forward.
Katika situation kama hiyo, unaona, wengine miili yetu kidogo nyepesi nyepesi. Kwa hiyo wameharibu hizi tindi tatu hapa nadhani disk. Lakini alhamdulillah, shukuru. Ila nimefanyiwa kipimo cha x-ray tu ambacho mimi nahisi kama ni kipimo kidogo sana kwa na hali, na bado naona sijapata hasa nafuu inayo nilikuwa naona bora ningepata kipimo kikubwa zaidi ili likaonekana hasa ni tatizo kwa details.
Kutokana na hali.
Shida gani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana, nashukuru sana kuja kuniona.
Naam.
Allah akupeni nguvu na nyie muendelee kutusimamia.
Amin. Amin.
Amina inshallah.
Tupe dua ustazi.
Kabla mimi
Kabla dua hajasema.
Ah, okay. Anazungumza katibu bwana.
mosi nashukuru kwa sababu yaliyotokea na kadri ambavyo umeeleza ni mazito na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uzima upo. Hilo ni jambo kubwa sana. Na la pili, ni kweli nakubaliana na wewe kwamba kutokana na hali jinsi ilivyo haitoshi tu kwamba tumepata kipimo cha x-ray. Kwa sababu itabidi tufanye jitihada licha ya hali ngumu na mzigo mkubwa ambao tunao kama chama juu ya masuala haya, tutafute namna ili jambo lishughulikiwe. Kwa hiyo tutafanya namna. Na la tatu ni muhimu, na haya sasa tumeyasema waziwazi, masuala haya lazima yashughulikiwe katika kiini chake. Maanake haitoshi tu kusema kwamba tunatafuta matibabu ya watu, lakini tunakuwa bado hatujagusa kiini cha tatizo lenyewe. Kwa hiyo kama chama kwa kweli tunaongeza msukumo na kufanya jitihada kubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunagusa kiini cha masuala haya ambacho kikiguswa tunaamini kwamba kitakomesha mambo haya ili tuweze kuishi kwa amani, kwa mshikamano, maelewano na umoja.
Chairman, mbona hujachuchumaa huko chairman?
Inatosha, inatosha.
Fata.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako ya Rabbil Alamin, utuondoshee mashaka haya katika nchi hii.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, utupe nguvu katika nchi hii na sisi tushinde katika ACT.
Amin ya Rabbil alamin.
Ya Rabbi, utuondoshee nuksi katika chama chetu. Ya Rabbi, utuondoshee viongozi ambao na wao ni wakorofi ambao katika nchi hii.
Amin.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tupe imani na mashirikiano. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Basi kamera
Mheshimiwa kidogo.
njia sasa. Wanakula subiri kidogo.
Ya
Chukua video kwenye simu.